Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Leo ninaongea na vyombo vya usalama ndani ya nchi yetu. Jina langu ni Pius Erasto Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya TAGC. Naomba ieleweke kwamba ninaongea kama mmoja wa viongozi wa dini ndani ya nchi hii na si vinginevyo, au kama raia, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi zinaniruhusu na zinanipa nafasi ya kutoa maoni yangu, na pia zinanipa nafasi ya kuweza kuongea hata kama ni kero naweza kuiongea. Sheria zinaniruhusu, katiba inaniruhusu kuongea kama raia wa kawaida tu mwenye kutoa maoni yake. Kwa naomba ieleweke hivyo na kusiwe na mambo ya labda ya kutishiana, kuhisiana vinginevyo, hapana. Kwa hiyo muelewe yale ninayoyasema mimi ndivyo nilivyo. Nataka kuzungumza leo kwa swala la, nataka kuongea na vyombo vya usalama vya nchi yetu. Vyombo vya usalama vya nchi yetu. Vyombo hivi vya usalama ndani ya nchi vimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo kundi mojawapo ni kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Na raia namba moja nikiwa na maana ya kwamba raia namba moja ni rais wa nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye raia namba moja na ndio mwananchi namba moja. Lakini jambo la pili la kwanza nimesema vyombo hivi vimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la pili ni nani? Ni walinzi wa nyumba, tunaweza kusema kama walinzi wa nyumba pamoja na geti na uzio, nikiwa na maana jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi linalinda nchi na mipaka, ikiwa na maana mipaka penye geti ambapo ndio boda zile, lakini pia na mipaka ambayo haina geti, haina boda ya kusema watu wana pass pale, wanapita pale. Kwa hiyo makundi haya yote mawili ni vyombo vya usalama. Lakini zaidi zaidi nitaongea vyombo vya ndani. Vyombo vya ndani sana sana ndio naongea habari zao. Kwa hiyo vyombo hivi kama nilivyoeleza. Lakini pamoja na hayo, ndani ya vyombo vya usalama pia vimegawanyika. Vyombo vya usalama vimegawanyika pia katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni lile la kuwalinda raia na mali zao, na kundi la pili ni lile la kuwalinda viongozi wa nchi. Naposema hawa watu walioko ndani ya vyombo vyetu vya usalama, nao pia wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza kama nilivyosema pale ni makundi mawili, lakini hili nazungumza wale walioko ndani ya vyombo wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo la kuwalinda raia na mali zao, nikiwa na maana kwamba raia namba moja ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kulinda viongozi. Kundi lingine ni kumlinda kiongozi mkuu wa nchi pamoja na viongozi wote ndani ya nchi. Kwa hiyo vyombo hivi vya usalama vyote vinawajibika katika mambo hayo pamoja na majukumu mengine mengi. Sasa pamoja na majukumu hayo yote, vyombo hivi vingine, majukumu mengine siwezi kuyazungumza, siwezi kuzungumza majukumu mengi, lakini najua pamoja na majukumu yote na pamoja na mambo yote na majukumu yote walionayo sitaki kuyataja, ambao kwa kiasi fulani nayafahamu, lakini sitaki kuyataja hayo majukumu ya vyombo, lakini najua majukumu makubwa mawili haya. Viko vyombo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, Lakini pia viko vyombo, hiyo ni nje na jeshi la wananchi, lakini pia viko vyombo, kiko chombo ndani vingine ambacho kinahusika na kulinda viongozi wa nchi wetu. Wana majukumu mengi, lakini hilo ni jukumu mojawapo, kuwalinda viongozi wa nchi yetu. Sitaki kutaja ni majukumu gani. Lakini pamoja na hayo, ndani ya hawa pia ambao ni wafanyakazi au ni watu walioko ndani ya vyombo hivi vya usalama wamegawanyika pia, ni katika dunia nzima, wamegawanyika katika makundi makubwa matatu. Wamegawanyika katika makundi makubwa matatu. Lipo kundi moja ndani ya vyombo vya usalama ambapo limehajiriwa watu hao wako ndani ya vyombo vile vya usalama. Wako watu walioajiriwa ambao wanaitwa ni watu walioko ndani ya mfumo rasmi wa vyombo vya usalama. Hawa ni watu ambao wako ndani ya mfumo rasmi kiasi kwamba wanaweza ukakutana nao vyombo hivi vya usalama, ukakutana na mtu na ukamhoji na akakuonyesha kitambulisho chake, na hata wakikliki katika kompyuta jina lake linakuja huyo mtu na unaweza ukamwangalia na ukapata details zake zote, kwa sababu yuko ndani ya mfumo rasmi wa vyombo vya usalama ndani ya nchi yetu. Lakini kuna kundi la pili. Kundi la pili ni kundi ambalo liko ndani ya vyombo hivi vya usalama, lakini haliko ndani ya mfumo rasmi. Naomba nieleweke kwamba kundi hili liko ndani ya vyombo vya usalama, lakini sio kundi liko rasmi, yani sio wafanyakazi rasmi, sio wako katika mfumo rasmi katika vyombo vya usalama. Na hii ni dunia nzima, hii ni dunia nzima, sizungumzii sio Tanzania tu, mfumo huu uko dunia nzima. Lakini kuna kundi la tatu, kuna kundi la tatu ambalo ni la raia, raia wa kawaida ambao au raia, kila raia lazima aipende nchi yake. Huwezi kuona kwamba wewe ni raia ukaona kwamba mtu anataka kufanya uhalifu, ndio maana unaambiwa toa ripoti, au umeona mtu ni wa ndani au ametoka nje ya nchi nyingine akaingia ndani ya nchi, lakini ukiangalia mwenendo wake unautilia mashaka, labda kuna mambo fulani, unapaswa kutoa taarifa kwa ile kuipenda nchi yako na kwamba huhitaji uhalifu, hata kama ni mtu wa ndani ya nchi, ni raia mwenzako, lakini unaona kwamba vitendo vyake ni vya uhalifu au ni kuhujumu nchi au kuihujumu serikali, ni lazima utoe taarifa na utoe ushirikiano ili kwamba uwe umetimiza wajibu wako wa kizalendo wa kuilinda nchi yako na kwamba unaipenda nchi yako. Kwa hiyo haya makundi matatu, kuna kundi la wafanyakazi rasmi ambao wako katika mfumo rasmi wa vyombo vya usalama, lakini kuna hawa ambao wako ndani ya vyombo vya usalama lakini hawako katika mfumo rasmi, hawatambuliki na mfumo rasmi wa vyombo vya usalama. Lakini kuna raia wote nao pia wanahusika katika kulinda nchi yao. Sasa sitaki kuongea mambo mengi, nataka tu nigusie hapo hili kundi la pili ambalo ni kundi ambalo halipo ndani ya mfumo rasmi, limeitesa sana dunia. Marekani wanateswa na kundi hili, na nchi nyingi zinazotuzunguka wanateswa na kundi hili la pili ambalo haliko ndani ya mfumo rasmi wa vyombo vya usalama. Na kwa Tanzania pia ninaona mimi kama kiongozi wa dini, ninaona miaka ijayo kwa mwenendo huu tulio nao ndani ya nchi yetu, vitakuja kututesa, vitakuja kuitesa nchi yetu. Kama sio sisi, basi hata watoto wetu watakuja kuteswa sana na kundi hili ambalo haliko ndani ya mfumo rasmi. Na hili kundi liko dunia nzima, liko dunia nzima. Na kwa nini hili kundi linatesa? Kwa sababu ni kundi ambalo limepewa mafunzo, aidha kozi za kiusalama, na wamefundishwa kozi, labda wameingia kwenye mafunzo fulani ya vyombo vya kiusalama, na wanatumika kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum. Kwa mfano kipindi cha ugaidi au kuna mambo na matukio fulani, wanatumika na wamepewa kozi kwa ajili tu ya jambo fulani, na watatumika vizuri na watatoa information vizuri na watafanya kazi vizuri.
Lakini baada ya lile kusudi, lile lengo kumalizika, huwa wanafanywa kama katapila. Katapila huwa kawaida linakwenda linajenga barabara, likishajenga barabara, likishabomoa msitu, likajenga barabara pale, barabara inawekwa lami na kila kitu, lakini katapila haliruhusiwi kupita kwenye ile lami, ni lazima ili lipite pale linabebwa. Sasa afadhali ya katapila, kwa sababu kuna wakati maalum katapila lile litahitajika. Hata kama naona kwa hapa Tanzania makatapila mengi yamepakiwa tu manyumbani au kwenye makampuni, yamekaa tu hapo makatapila yanangojea wakati yatahitajika. Lakini pia kwa Tanzania wako watu wa namna hiyo ambao wanafanya kazi ndani ya vyombo vya usalama, lakini hawatambuliki na mfumo rasmi, hawako kwenye mfumo rasmi, lakini wanatumiwa, baadaye wanaachwa tu kama karai la zege, wanatelekezwa, wanakaa tu hivyo. Wakati mwingine wanatupwa kama gunia la deki, ambao umeshadeki nyumba yako, umemaliza, imeshakuwa safi na nini na kila kitu, linatupwa lile dekio, halina maana. Sasa hawa wanatesa sana, wametesa Marekani, wametesa Israeli, wametesa Uingereza na nchi zinazotuzunguka hapa wamewatesa sana. Na hapa Tanzania wapo wengi sana, lakini ili kundi la pili huko baadaye kwa mwenendo huu, kwa sababu ya kutelekezwa na kuachwa, wanaweza wakawa tatizo katika nchi yetu. Kwa mfano wapo wengi ambao hawako katika mfumo rasmi. Kunapotokea mabadiliko ndani ya vyombo vyetu vya usalama, wanakuja viongozi wengine ambao hawawatambui na hawataki kuwatambua wale ambao hawako ndani ya mfumo rasmi, lakini wanafanya kazi kubwa kuliko walioko ndani ya mfumo rasmi. Sasa wamefika mahali wanawakamata. Wako wengine wamefungwa, wako magerezani kabisa. Wengine maana wengine wanaambiwa kwa nini mnajifanya labda ni mapolisi, ni askari, wengine mnajifanya hiki, mnajifanya hiki, mnajifanya na nyinyi ni watumishi wa TAKUKURU, mnajifanya hiki, mnajifanya hiki. Lakini ukiangalia na ukifuatilia kwa uchunguzi wa hali ya juu sana, ukiangalia unagundua wale watu wanaoshtakiwa na kupelekwa ndani na kufungwa, na wengine wako tu wako mtaani, ni watu ambao wamepata mafunzo, wamefundishwa namna ya kutumika ndani ya vyombo vyetu vya usalama. Lakini sasa mbinu na namna ya kukaa na hawa watu hata wanapotimiza yale majukumu yao vizuri, kukaa nao kwa ajili ya akiba baadaye, bado hatujafikia huko. Kwa hiyo hawa ndio maana nasema kwamba wamekuwa tatizo duniani, lakini wanaweza kuja kuwa tatizo zaidi hata kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hivi vyombo vimegawanyika hivyo katika ndani ya vyombo vya usalama, watu wamegawanyika namna hiyo. Kwa hiyo ningeomba nieleweke. Pamoja na vyombo hivi vya usalama, lakini kuna vyombo vyote vya usalama vinapewa masomo, vinafundishwa wanapoenda vyuoni, wanafundishwa mambo mengi sana, mambo mengi. Sasa mimi siwezi kuyaongea na sitaki kuyaongea hapa. Sitaki kuyaongea hapa. Kama kuna jambo lolote unatamani kulijua, usinitishie. Njoo kwa uzuri, nitakufundisha, nitakwambia. Lakini kuna mambo mengi sitaki kuyazungumza hapa, ila nitazungumza masomo mawili ambayo ni ya muhimu sana. Katika masomo yote wanaofundishwa, haya mawili yanafundishwa dunia nzima, na viongozi wa dini mnajua, hasa wale ambao mmesoma ngazi ya degree, masters mpaka PhD. Kuna masomo mengi tunafundishwa. Kwa mfano masomo haya ya criminal tunafundishwa sana, lazima usome mambo ya law. Viongozi wa dini, mapadri wengi wamesoma, viongozi wengi wa dini labda na mashehe pia wapo wengi viongozi wa dini waliosoma kwa ujumla, wanajua hili ninalozungumza. Maana lazima ufundishwe yale masomo ya law, ya sheria hayo. Unakuta kuna criminal of law, kuna criminal kuna criminal of law, kuna criminal procedures, kuna criminal investigation, kuna criminal mengi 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 ambayo tunafundishwa. Hasa viongozi wa dini wanajua mambo mengi mengi kuliko mwanasiasa yoyote, kwa sababu kiongozi wa dini ana uwezo pamoja na kufundishwa, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupata taarifa nyingi kuliko mwanasiasa yoyote, kuliko mwanasiasa yoyote, kwa sababu kiongozi wa dini ana uwezo wa kukaa na mtu mmoja mmoja, waumini wake tu, na akapata information kutoka kwa kila muumini wake. Na waumini ni watu gani? Ndio hao watendaji kwenye vyombo vya usalama, ndio hao wanafanya kazi kwenye mashirika mbalimbali ndani ya serikali, ndio hao hao marais wa nchi, ndio hao wakuu wa mikoa, ndio hao hao vyombo vya usalama huko ndani, ni waumini wetu. Kwa hiyo tukiwa tunaweza tukajua mengi kuliko mwanasiasa yoyote. Sasa sitaki kwenda ndani sana, lakini kuna masomo mawili ambayo yanafundishwa dunia nzima. Somo la kwanza ambalo mtu yoyote ndani ya vyombo vya usalama anafundishwa ni kuto kupuuzia taarifa. Somo la kuto kupuuzia taarifa au kumdharau mtoa taarifa. Mtu yoyote ambaye yuko ndani ya vyombo vya usalama hawezi kupuuzia taarifa yoyote, iwe ya kweli iwe ya uongo. Lazima asome somo hilo na afundishwe na hapuuzii lolote. Sifa hizo vyombo vyote vya usalama lazima wafundishwe somo hilo, pamoja na masomo mengi. Sijasema ni hilo tu, yako masomo mengi wanafundishwa kulingana na certificate, kama hili somo ninalozungumza la kutokupuuzia taarifa na wala kudharau mtoa taarifa, lipo kuanzia ngazi ya certificate mpaka PhD. Lakini pia somo la pili ni kuto kutoa siri hata kama itakugharimu kifo. Katika haya mambo mawili, vyombo vyetu vya usalama na vyombo vyote duniani lazima wapate masomo haya mawili. Kimkuta kiongozi yoyote au mtu yoyote, hata askari polisi, anadharau taarifa, anamdharau mtoa taarifa, ujue huyo mtu amepungukiwa na elimu hii ninayoizungumza. Mtu yoyote aliyoko ndani ya chombo cha usalama ndani ya nchi hawezi kupuuzia taarifa, hata kama inatolewa na kichaa, sababu ndani ya kichaa wakati anaongea, hata kama ni mwokota makopo, unaweza ukamsikiliza. Ndani ya vyombo vya usalama kupitia somo hili unaweza yani mtu wa usalama ana uwezo wa kukuelewa hata kwa mavazi, hata kwa macho yako, macho yako tu yakatoa taarifa. Unaona eh? Yani kuongea kwako kukatoa taarifa wewe ni nani, kuvaa kwako, maisha yako, behavior yako yenyewe ikatoa taarifa, na mtu wa usalama, wa vyombo vya usalama akaondoka ana diary yake imejaa madini, na hawezi kupuuzia na hawezi kumdharau mtu yote mtoa taarifa. Na ukiona mtu anafanya hivyo, iwe ni ya kweli iwe ni ya uongo, ni jukumu la mpokea taarifa ambaye ndani ya vyombo vya usalama kuifanyia kazi na kuichakata, na kabla ya kuiwasilisha labda mahali anapokwenda kwa mabosi wake, ni lazima ahakikishe ukweli wa lile jambo, na hata akilikuta ni la uongo bado atataka taarifa kwako. Haina maana kwamba zote katika taarifa zote mtu ndani ya vyombo vya usalama atashindwa kupata kitu. Kwa hiyo hayo ndio masomo ya muhimu sana ambayo na wala hawezi kutoa siri. Masomo haya mawili katika jeshi letu la wananchi Tanzania wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana. Hakuna mwanajeshi ndani ya nchi yetu, jeshi la wananchi, anayeweza kupuuzia taarifa. Wanaamini kwamba information is power. Information is power. Yaani taarifa, kuna nguvu ndani ya taarifa. Kwa hiyo wanajeshi wetu nawapongeza sana kwa hilo, na hawapuuzi taarifa yoyote, na wao wako tayari hata kufa kuliko atoe siri, na vyombo vya usalama vyote vinatakiwa vifanye hivyo. Sasa mimi leo sitaki kutoa lecture yoyote ya mambo ya vyombo vya usalama, lakini mpaka hapo nimefika, nafikiri mmenielewa. Sasa nina mambo ambayo nataka kuzungumza machache tu, machache tu, na mnielewe. Nina maswali leo, nina maswali. Maswali yangu nilionayo nayapeleka sana kwenye vyombo vya usalama wilaya ya Mwanga na vyombo vya usalama vyote mkoa wa Kilimanjaro.
Hayo ndio swali langu moja tu kubwa, na swali langu hili linasema ni kwa nini pamoja na kuwa na taarifa za ndugu Ibrahim Mzava za matendo yake yote maovu ya rushwa, ubaguzi wa kidini, kuwagawa wananchi wa Mwanga kidini, kiukabila, watu wa Usangi na watu wa Ugweno, kuwagawa wananchi kidini kwamba msimchague Mkristo, na tayari vyombo vya usalama wilaya ya Mwanga wana taarifa, rekodi tumezirekodi tayari wanazo, mkoa tayari wanazo taarifa. Pamoja na kwamba mambo haya nilimuomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aingilie kati mambo haya na atusaidie juu ya Ibrahim Mzava ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mwanga. Pamoja na kwamba najua kabisa Mheshimiwa Comrade Kinana yuko analishughulikia, lakini nimeona hili swali langu kwenye vyombo vya usalama ni kwa nini mnakaa kimya? Mtu huyu amewapa nini? Anawapa kitu gani? Na mnajua kabisa mtu huyu mna taarifa zake kwamba ana mgombea wake. Tarehe 9 mwezi wa 3 amegawa rushwa hadharani, tena amegawa rushwa kwenye chombo kikubwa, chombo kikubwa na chenye maamuzi ya mwisho ndani ya chama, ambao ni halmashauri kuu ya chama. Tarehe 9 amegawa 10,000 10,000 kila mtu kama posho, lakini ametoa 4,000 4,000 ya chakula kwa wajumbe wote katika kikao cha tarehe 9. Rushwa ya hadharani. Niliwaambia na nilisema na ninarudia leo kwamba zipo taratibu, kanuni za chama na miongozo ya kichama. Kuna pesa zinatakiwa ziingie ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pesa hizo zina taratibu zake. Kwa mfano, una mtu yoyote anapotaka kutoa pesa ziingie ndani ya chama, pesa zile zinatakiwa ziende kwenye mkono wa katibu. Katibu wa chama ndio mwenye chama pale kwenye wilaya. Katibu akishazipokea zile fedha anazipeleka kwenye kamati ya siasa wilaya, na kamati ya siasa wilaya ndio itatoa baraka zake, na baada ya kutoa baraka zake katibu atazipeleka kwenye halmashauri kuu au kwenye kikao chochote, zinagawa kama pesa za chama, maana zimeshaingia kuwa za chama, na yule mtu atampa pongezi hata kwa barua, tunashukuru kwa fedha hizi. Huu ndio taratibu za chama. Wenye viti wote wa wilaya, wenye viti wote wa mkoa, hakuna mwenyekiti anadili na mambo ya fedha ukiangalia Chama cha Mapinduzi. Hasa mwenyekiti huyu Ibrahim tarehe 9 mwezi wa 3 alitoa hela mfukoni na kumpa mtu mmoja ambaye sitaki kumtaja jina, watu wawili, na tuna picha zake, tuna video zake, akagawa. Ile ni rushwa. TAKUKURU wanajua, sorry, nisitaje mambo ya TAKUKURU, lakini vyombo vya usalama wilaya vinajua, mkoa vinajua hiyo ni rushwa. Tarehe 10 huyu Ibrahim Mzava ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga amegawa rushwa kule kata ya Kigare kwenye halmashauri kuu ya kata, amegawa rushwa tarehe 10. Na baada ya kugawa rushwa ile, TAKUKURU wana taarifa, viongozi wa usalama wilaya wana taarifa, mkoa wana taarifa, lakini kimya kimya, mtu huyu wametulia kimya. Sasa swali langu linakuja, kwa nini vyombo vya usalama vifanye hivyo? Sababu ni nini? Na kwa nini mnafanya double standard, upendeleo? Mimi kama Ikongo ninapoongea kitu, hata kama leo ninavyoongea hivi, mara nyingi nikiongea tu kidogo ndani ya masaa 8 9, utaona mara mkoa mzima umehamia kwangu, mara utasikia vyombo vya usalama, huyu ametoka Dodoma, huyu ametoka Dar es Salaam, wote wanakuja kumhoji Ikongo. Kuna nini? Kuna nini? Kwa nini mimi tu ndo nahojiwa, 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 napelelezwa? Kwa nini miaka hii yote mitatu kila siku naulizwa, mara wiki hii Mpaka nikatoa maelekezo nikasema kwamba sitaki kuhojiwa na chombo cha usalama chochote. Mtu anayetaka kunihoji mimi aende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wangu wa wilaya ndio aniite na kuniambia kwamba wewe unahitajika kuhojiwa na mtu fulani. Kwa nini mimi mnanisumbua hivyo? Siku moja nimeongea tu hapa juzi juzi, nimeongea tu kidogo, polisi mkoa kuanzia RPC, RCO, sijui nini, polisi yote ilihamia mkoa wa Kilimanjaro, ikahamia kuja mimi kwangu kukaa kunihoji kwa kitu kidogo tu. Nimeongea jina la kiongozi fulani tu hapa, yani nahojiwa sana. Huyu ni kwa nini? Kwa nini TAKUKURU ina taarifa? Vyombo vya usalama vyote vina taarifa, wilaya, mkoa una taarifa. Kwa nini mtu huyu mnamuogopa nini? Anawapa kitu gani? Mpaka sasa hivi nimemuomba makamu mwenyekiti Mheshimiwa Comrade Kinana aingilie kati. Lakini kwa nini Mheshimiwa Comrade Kinana aingilie kama makamu mwenyekiti, na najua sasa hivi anajipanga kutusaidia jambo hili, lakini kwa nini na vyombo vya usalama wilaya ya Mwanga tu vipo na vinafahamu na ushahidi upo? Lakini haitoshi. Naomba niseme mtu huyu tarehe 9, huyu mwenyekiti wa CCM tarehe 9 ametamani kuitumia, ametangaza ndani ya chombo kikubwa chenye maamuzi ambacho kikiamua kumfukuza mkuu wa wilaya ndani ya chama, kikiamua hichi chombo cha halmashauri kuu kikiamua jambo, hakimtaki mkuu wa wilaya anaondoka, hakimtaki mkurugenzi anaondoka. Unaona, sasa yeye huyu Ibrahim anamchukia mkuu wa wilaya, anamchukia mbunge, ameamua kupeleka hoja yake ya kumwazimia ili mkuu wa wilaya afukuzwe, lakini halmashauri kuu ya wilaya ikamkatalia kwa sababu alikuwa amezoea wakuu wa wilaya kila wakija hapa wanafukuzwa, wakuu wa wilaya wakija, na katika wilaya zote 7 za wilaya za mkoa wa Kilimanjaro hakuna wilaya ambayo imekuwa ikibadilisha wakuu wa wilaya kama hapa Mwanga. Sasa hivi amekuja mkuu wa wilaya ambaye ni Mwaipaya, DC Mwaipaya, na anashirikiana yeye, hana makundi, sio wa Usangi, sio wa Ugweno, yeye hana makundi, hajajiunga na kundi lolote. Kijana wa watu, samahani kwa kutumia kijana wa watu kwa sababu ndiyo ni mdogo wangu, lakini kwa kweli jinsi anavyofanya sasa hivi ni tofauti na wakuu wa wilaya wote waliopita. Anashirikiana yeye na mbunge huyu Tadayo na halmashauri yote na watendaji wa halmashauri, wanasimamia fedha zaidi ya bilioni 500 ambazo hatujawahi kupata kwenye wilaya ya Mwanga, isipokuwa sasa hivi kwenye serikali hii ambazo Mama Samia amezitoa fedha hizo, wanafanya vizuri sana. Lakini huyu mtu huyu Ibrahim anataka eti mkuu wa wilaya huyu afukuzwe, ambao wanafanya kazi kubwa namna hii. Mbunge huyu ambaye sasa hivi ndo amebuni, tulikuwa miaka yote, mimi hapa ni mkurugenzi wa Compassion Group hapa makao makuu ya kanisa letu, Ni mkurugenzi wa Compassion Group na ambayo iko kihalali. Wanafunzi wote na vijana wote tunawasomesha VETA kule Moshi, nawapeleka VETA Moshi, tunawagharamia VETA Moshi, Yaani tunaenda mkoani. Lakini sasa hivi mbunge Tadayo amebuni, ameibua mradi wa VETA. Wakaja yeye na Profesa Mkenda, Wakachukua eneo hapa kwetu Kisangiro, Kwenye eneo langu la Kisangiro wamechukua eneo, na hivi ninavyoongea leo majengo ya VETA yameanza kusimama. Hayo yote ni maendeleo, akishirikiana mbunge, mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri. Ni tofauti na huko nyuma awamu zingine, Awamu hiyo ya tano hapo, unakumbuka, mnakumbuka kabisa, vyombo vya usalama mnaelewa, walikuwa wanapigana ngumi, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na DSO, ilikuwa ni ngumi ofisini. Lakini huyu Abdalla Mwaipaya anashirikiana yeye halmashauri na mbunge kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika wilaya ya Mwanga. Juzi amekuja makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango, amefika hapa juzi, amefungua hospitali. Sasa hivi ninavyoongea leo hospitali hiyo imeanza matibabu. Zote hizo ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia.
Kwa sasa hivi Mwanga ni tofauti na kule nyuma. Hii miaka mitatu huwezi kuilinganisha Mwanga na huko nyuma tulikotoka. Sasa hivi tuna hospitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja mwaka jana akasema hivi, mwezi wa 6 huu hautaisha kabla hamjapata maji, na kwamba kama maji yatakuwa hayajatoka Mwanga mimi nitajiuzulu. Makamu wa Rais alisema hivi. Lakini hivi ninavyoongea leo, amekuja juzi ametuzindulia hospitali. Makamu wa Rais bado isitoshe ametuzindulia mradi wa maji. Sasa hivi maji yanatoka, ukienda hapo Kisangara ni sisi tutaandike mabomba tu na kuanza kunywa maji, na watu wanakunywa maji hapo Kisangara. Sasa ni nini? Kwa nini mtu huyu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaongoza halmashauri kuu kutaka imfukuze mkuu wa wilaya? Amejenga chuki. Vyombo vya usalama mnajua kwamba mwenyekiti wa CCM hamtaki mbunge, ana mgombea wake anatembea naye mfukoni. Mnajua hilo. Amekusanya vikundi vyake, anafanya kampeni za kidini, anawaambia watu asichaguliwe Mkristo. Mnalijua hilo, mpaka na rekodi imewekwa, na rekodi hiyo mnayo wilaya, tumeituma mkoani, mkoani wanayo. Sasa ni nini vyombo vya usalama mnasubiri? Nimechunguza nikagundua hapa mnategeana. Kwa mfano ukiangalia, mimi najua mtanichukia, lakini mnichukie, lakini mimi nasema ukweli kwamba ukiangalia kamati ya ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kitu kinaitwa kamati ya usalama na maadili. Yenyewe yawezekana, I'm not sure, maana taarifa hizi wanazo muda mrefu, sio jambo la mwezi mmoja au miezi miwili, lakini wanazo. Kwa nini hawachukui hatua? Wala kamati ya usalama na maadili haichukui hatua. Yawezekana inangoja nyie vyombo vya usalama mfanye hivyo, na nyie vyombo vya usalama yawezekana mnangoja chombo cha nani CCM maadili na usalama wachukue hatua. Sasa mtakaa mnangojeana, mnawindana mpaka lini? Vitu vingine ushahidi uko wazi. Ushahidi uko wazi. Kwa nini mnamvumilia Ibrahim? Swali langu ni kwamba vyombo vya usalama mmepewa nini na Ibrahim? Hata kama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa nini msimchukulie hatua hata ya kuchunguza tu basi? Maana mkichukua hatua ya kuchunguza tayari atapisha uwenyekiti, kwa sababu katibu mkuu wa chama Dr. Nchimbi alipokuja mkoa wa Kilimanjaro amesema hivi, kiongozi yoyote ndani ya chama au ndani ya serikali atakapoanza kuchunguzwa atapisha ofisi ili achunguzwe vizuri. Sasa vyombo vya usalama havijaanza na Ibrahim. Amefanya matendo ambayo sio mazuri, kuleta udini katika nchi yetu, katika wilaya yetu, kuwagawana wananchi, kumchukia mkuu wa wilaya, anataka mkuu wa wilaya afukuzwe. Nyie vyombo vya usalama kazi yenu ni kulinda viongozi. Kuwalinda viongozi ni moja ya majukumu yenu, ni kulinda viongozi. Kwa nini hamlindi viongozi wetu? Mbunge ni kiongozi wa serikali, yuko hapa, halindwi. Mkuu wa wilaya Mwaipaya halindwi, mpaka mtu amejenga chuki na anatangaza afukuzwe mbele ya watu, mbele ya halmashauri kuu. Bado mnamwangalia hivi, halmashauri kuu imemkatalia, lakini bado mnamwangalia. Mnamwangalia kivipi kama mnalinda? Kwa nini mnaacha kiongozi anajengewa chuki mbaya? Au mnataka Abdalla Mwaipaya na mbunge Tadayo mpaka ifikie awe kama huyu mkuu wa mkoa wa Simiyu? Mnangojea hilo apigwe skendo? Kwa sababu sasa hivi kuna tabia, niliona jeshi la polisi juzi juzi linasema kwamba wamemkamata mkuu wa mkoa kwa sababu amelawiti. Amemlawiti, amefanya kwa kosa la ulawiti. Lakini baada ya yeye kutenguliwa ule nani, kwanza alipotenguliwa tu ule uteuzi wake ulipotenguliwa, tayari amekuja maneno kwamba fununu zinasema kwamba ile ilikuwa ni skendo ametengenezewa ili aondoke kwenye kile cheo. Sasa mnapolinda viongozi, kwa nini msiwalinde pia na maneno? Mnangoja Mwaipaya apigwe skendo, Skendo lolote, hata asingiziwe kubaka, asingiziwe kulawiti na au jambo baya, au mbunge asingiziwe au viongozi. Mnalinda viongozi vipi? Kwa nini mnanyamaza? Viongozi wanajengewa chuki, wanachukiwa. Sasa hivi Mwaipaya anahangaika usiku na mchana, anatembea anakwenda, unamkuta yuko Jipe. Siku moja mimi nimekutana naye huko, amekuja kule mahali nalima mashamba yangu huko nani, Huko Kivisini huko nani kambi ya Simba huko Jipe mpakani mwa Kenya kule. Mwaipaya yuko nakutana naye yuko bize, anahudumia wananchi, anatafuta maendeleo kwa wananchi. Sasa kama anajengewa chuki namna hii, vyombo vya usalama mnaona kweli, mnataka kuniambia mkuu wetu wa wilaya yuko salama? Na kama yuko salama, kwa sababu kuna vyombo vya usalama mpo, lakini kwa maneno yuko salama. Kwa nini huyu mtu asichukuliwe hatua? Kwa nini huyu mtu mnamwacha tu anaendelea? Na kwa nini mnapendelea? Kwa nini mimi Ikongo mnanifuatafuata? Kila siku vyombo vya usalama vinakuja kunihoji sijui nini. Kama hivi nimeongea hapa sijui kesho tena nitaanza kuwaona. Japo nimewaambia kwamba mpitie kwa mkuu wangu wa wilaya. Lakini kwa nini mimi nikiongea tu maneno madogo kama haya nimeongea nitafuatiliwa, nafuatiliwa? Kwa nini huyu mtu hamumchukulii hatua? Ndio maana nimeongea kama kiongozi mmoja wa viongozi wa dini, na kwa sababu nina haki ya kuongea hivyo, kwa sababu naona vyombo vya usalama katika wilaya ya Mwanga na mkoa ni kama mmelala. Sasa amkeni, amkeni sasa, huyu Ibrahimu achukuliwe hatua. Ushahidi tayari upo, wilaya mnao, mkoa upo, ushahidi wote wa matendo yake maovu. Sasa kwa nini hata sio TAKUKURU, sio nani, vyombo vyote vya usalama vina taarifa ya huyu mtu, kwa nini anaendelea kuwepo? Ni nini mnamlinda? Na mnajua na mgombea wake, na kanuni hata za chama zinasema huwezi kupiga kampeni ya mgombea ambaye bado tayari yupo mbunge, yuko kwenye madaraka. Kwa hiyo mimi nimeona niongee haya, kama yatakuwa nimewakwaza naomba msinisamee kabisa, lakini ninachoomba, hebu chukueni hatua. Ibrahim hafai hata dakika 10 kuwepo kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kila kitu kinaeleweka, na mnapoendelea kutulia hivyo mnasababisha sisi kuwa na mashaka na usalama wa mbunge, kuwa na mashaka na usalama wa mkuu wa wilaya, kuwa na mashaka kwamba hata viongozi wetu nyie wa vyombo vya usalama ni kuna nini huko katikati. Nimeyasema haya, Mungu awasaidie. Naomba Mungu awabariki na naomba mchukue hatua. Asanteni sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.